Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatatu ambayo imekuwa ni njema, na kama ilivyo kawaida yetu tunakuwa tuna maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima, tukitaka Bwana akafungulie baraka na zile baraka adui asipate nafasi ya kuzichukua kwa namna iwayo yoyote. Yale mipango yote ambayo Mungu ameipanga kwa ajili ya wiki nzima basi ikaweze kutimia. Lakini leo tunaenda pia kufanya maombi maalum pia kwa ajili ya lile somo ambalo Roho Bwana aliniongelesha siku mbili zilizopita na nikawashirikisha kwa habari ya utambulisho. Kwa habari ya utambulisho, na niliweka msingi kidogo. Kama ulikuwa haujafuatilia basi unaweza ukarudi ukafuatilia kidogo kwenye maombi, kwenye ibada yetu ya siku mbili zilizopita, na utaona vile ambavyo niliweka msingi. Lakini nataka tu tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na ule mstari wa 28. Tutaanzia hapo. Maandiko yanasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wakatoka makaburini, wakalia mno, hata mtu asiweze kuipitia njia, wakali mno hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, hukuja kututesa kabla ya muhula wetu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Sasa tunaona hapa haya ni mapepo ambayo yalikuwa ndani ya hawa watu waliokuwepo kwenye ile ng'ambo ya ile kando ya Wagerasi, na mara walipomwona Yesu akapiga kelele wakasema, je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Ndio kilio chao. Alafu ataendelea hapo, lakini mimi kuna jambo nataka tuliangalie pale kwamba yale mapepo yanampigia kelele Yesu ya kwamba amekuja kuwatesa kipindi Yesu hajaongea lolote, lakini kuna utambulisho wa Yesu katika ulimwengu wa roho ambapo mapepo yanamwangalia Yesu, yanauona ule utambulisho ingali Yesu amekaa kimya. Nataka niseme na wewe ya kwamba kuna utambulisho ambao wewe unao ambao mapepo yanajua. Sio kwamba hayajui, yanajua unavyotembea, yanakujua wewe ukoje, yanakujua level zako za kiroho zikoje, yanajua umesimama ama umeanguka, yanajua kabisa unasema umeokoka lakini ndani hakuna nguvu, ama wewe unasema hujawahi sema umeokoka lakini ndani yako kuna nguvu. Yanajua ule utambulisho katika ulimwengu wa roho, mapepo yanajua. Na ndio maana nilisema juzi kwamba wana wa Skewa walipoenda kumkemea yule pepo, walipoenda kuyakemea yale mapepo, wakasema tunawakemea ninyi mapepo kwa jina la Yesu yule ambaye akina Paulo huwa wanamhubiri ama huwa wanamtumia kukemea. Yale mapepo yakasema kwamba utambulisho wa Yesu tunaujua, kwamba Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Okay, ninyi ni akina nani? Utambulisho wenu mbona hauonekani katika ulimwengu wa roho kama mnapaswa kutukemea? Kwa hiyo mapepo yakawapiga na kuwalarua wale watu. Kwa sababu gani? That identity, ule utambulisho ulikuwa hauonekani ndani yao. Sasa nataka nije kwako, yamkini kuna namna utambulisho wako umeupoteza. Kwa namna gani? Ulikuwa kuna namna Mungu amekutambulisha kwa watu kwa namna fulani, lakini ule utambulisho kwa namna moja au nyingine umepotea. Unajikuta kile kibali ulichokuwa nacho hauko nacho tena. Na tusianze kuangalia ni wapi ulikosea. Tunataka tumwombe Bwana kwa rehema na neema arejeshe. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukajitafakari kwamba ni wapi ulikosea. Maanake kuna vitu ambavyo vinapoteza utambulisho. Sasa leo sitaki kuingia kwenye mambo yanayopoteza utambulisho. Tutakuja huko na tutaweza kutafakari huko. Lakini leo Roho wa Bwana ananitaka niseme na wewe kwa kifupi sana kwa habari ya utambulisho, afu tuingie kwenye maombi.
Tumsii Bwana arejeshe utambulisho. Mme wako alikuwa anakutambua kwa namna gani? Mme wako alikuwa anakuona vipi? Saizi anakuonaje? Kuna namna umepoteza heshima. Kazini kwako ulikuwa unapendwa, kila mmoja anakuongelea vizuri, na kila ulichokuwa ukikifanya kilikuwa kinaonekana ni bora. Saizi kila unachokifanya ni kama unaharibu, hata kizuri unaonekana unaharibu. Ni nini kimepotea? Kuna utambulisho umepotea ndani yako. Tunaona kabisa ya kwamba familia inaweza ikawa ilikuwa ina amani, ulikuwa unaheshimika kwenye ukoo wa mume wako, kwenye ukoo wa mke wako, lakini saizi ghafla ile hali ya heshima imepotea kwa sababu kuna utambulisho umepotea. Na unaweza ukakuta hata kazini kwako, biashara unayoifanya, zamani watu walikuwa wanakuja kwako wanafanya biashara na wewe na mambo yanaenda, ghafla utambulisho umepotea. Ile hali ambayo ulikuwa unaonekana mara ya kwanza hauonekani hivyo leo. Watu hawakuoni hivyo katika ulimwengu wa roho, hawakuoni hivyo. Na hiyo umepoteza utambulisho. Endapo hatutafanya maombi ya urejesho wa utambulisho na urejesho wa vitu ambavyo vimepotea, haiwezi ukamove. Kwa kinachoanza kurejeshwa ni utambulisho, alafu na vitu vinarejea sasa na ule utambulisho. Na ndio maana lazima uelewe kuna heshima inayoambatana na utambulisho. Kuna baraka zinazoambatana na utambulisho. Ni kama vile kiongozi anavyoambiwa kuanzia leo wewe ni waziri mkuu, heshima inakuwa ya level ile na utambulisho wake ya kwamba yeye ni waziri mkuu. Tayari kuna baraka, kuna vitu ambavyo anaanza kutembea navyo, kuna ulinzi anaanza kutembea nao, kuna namna attention inageuka kwamba huyu sasa ni waziri mkuu. Kwa kuna levels ambazo ukifika na ukatambulika kwa zile level, kuna nguvu ambayo inaambatana na zile level ama na ule utambulisho. Sasa umepoteza utambulisho kiasi kwamba unashangaa, unatembea lakini hamna baraka, unatembea hakuna neema, unatembea hakuna upendeleo, kwa sababu kuna utambulisho umepoteza. Nasema hivi, nitaomba na wewe siku ya leo. Alafu nikishaomba na wewe siku ya leo, angalia utambulisho wako utakavyokuwa kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako. Angalia vile mambo yatakavyoenda. Nitaomba kwa ajili yako siku ya leo, na utashika sadaka yako, ile sadaka ambayo huwa unaitoa kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Ile sadaka utaitoa kama kwa kujiweka wakfu kwa Bwana, lakini andaa sadaka yako hiyo hiyo, andaa sadaka yako ambayo itakuwa ni bora, na utaenda mbele za Bwana utasema, nataka hii sadaka ikanene mema kwa ajili ya urejesho wa utambulisho wangu. Kuna namna ya mkini unaweza ukawa ulipitia katika changamoto ambazo unajua kabisa hapa kuna kitu nilikipoteza. Utaandika message ya kifupi kabisa kwamba sadaka hii ni kwa ajili ya kurejesha utambulisho wangu kwenye ndoa. Mimi nitaomba. Unasema sadaka hii ni kwa ajili ya kurejesha utambulisho wangu kwenye biashara yangu, nimepoteza utambulisho. Mimi nitaomba. Alafu utaona jinsi vile ambavyo vitu vitarejea na heshima itarejea na mambo yote uliyoyapoteza yatarejea, ile utambulisho wako utarejea. Kuna mtu mmoja anajiuliza, hivi mimi kwa nini saizi mume wangu anaenda huku, anatoka huku, anaenda kwa wanawake wengine, anafanya hivi? Mara ya kwanza alikuwa anakutazama vipi na saizi anakutazama vipi? Ndio kinachosababisha huyu mtu akawa na mambo mengi. Kwa hiyo ni lazima urejeshe utambulisho. Halafu kirejesha utambulisho utajikuta tu kila kitu kinakaa sawa. Nataka niende niombe mbele za Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa na kuna kitu Roho wa Bwana amesema na wewe ndani. Na ninapoenda kuomba utaenda kuona ishara, ajabu na miujiza katika ile kona ambayo unahitaji utambulisho. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Roho wa Bwana umeifanya na Jumatatu njema ambayo Mungu aliye hai umeiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana tunaenda kujiweka wakfu kwako. Wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wa amani. Baba, nakushukuru kwa maana ya kwamba wewe umeachilia nguvu kwa ajili yetu na umeachilia uweza kwa ajili ya kurejesha utambulisho ambao tuliupoteza. Mungu aliye hai, kuna amani ambayo imepotea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako tukirejesha amani iliyopotea ndani ya maisha yetu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ile amani ambayo adui aliichukua kwa namna iwayo yoyote pale tulipopoteza utambulisho, ninatamka ile amani kurejea ndani ya ndugu huyu anayenisikia wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka furaha kurejea kwa ndugu anayenisikia wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Ile furaha iliyopotea adui ameiba, ninatamka furaha kurejeshwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa maana nguvu zako zinarejea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yamkini ndugu anayenisikia amepoteza utambulisho kwa sababu kuna namna maisha yake ya rohoni hayakukaa sawa, kuna namna soma yake ya maandiko haikukaa sawa, kuna namna maombi yake hayakukaa sawa, kuna namna utulivu katika uwepo wako haukukaa sawa. Baba, katika jina la Yesu, alipoteza utambulisho, lakini leo katika jina la Yesu ninaita urejesho wa utambulisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba unaporejesha utambulisho, baraka zirejee, amani irejee, furaha irejee, na vyote ambavyo vilipotea kwa ajili ya vile utambulisho ulivyopotea, vyote vilivyopotea vikapate kurejea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako, asante kwa neema yako. Tuwezeshe Roho Bwana hata leo tunapoenda kuomba kwa habari ya utambulisho kurejeshwa. Roho Mtakatifu, watoto wako wanapoandika meseji zao na kuzituma kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya urejesho wa utambulisho, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ikatembee kwa viwango visivyo vya kawaida, na vile ambavyo wamezishika sadaka zao, sadaka za kurejesha utambulisho, mahali ambapo amepoteza kibali, mahali ambapo amepoteza vitu, mahali ambapo haheshimiki, mahali ambapo anadharaulika. Mungu aliye hai, ninaomba ile sadaka ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho na kurejesha utambulisho ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa neema yako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu, amen. Amen. Utawasiliana na mimi ama utatuma meseji yako fupi kwenye namba hizi nitakazozitaja, lakini pia sadaka yako utaituma kwenye namba hizi hizi nitakazozitaja, ama unaweza ukaituma hata benki kwenye ile namba yetu ya NMB. Lakini kwa namba hizi za mawasiliano na namba za kutuma sadaka yako ni namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akupe neema na tunaendelea kuomba. Amen.